Siku zote hutojutia kuwa nasi Habari Kwanza, na asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza kuwa kituo chako pendwa cha kukuhabarisha. Pia tunatoa shukrani za pekee kwa wewe uliye subscribe katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, na kama bado hujafanya hivyo, basi tunakuomba usubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Hapo awali tulipata taarifa za wekundu wa Msimbazi Simba kuwa katika mazungumzo na wachezaji wawili ambao ni Moses Phiri anayekipiga katika klabu ya Zanaco pamoja na Victor Adebayor ambaye anakipiga katika klabu ya USGN Gendarmerie. Na taarifa zilisema kuwa kwa asilimia kubwa mazungumzo yao yapo vizuri na huenda msimu ujao tukawaona Msimbazi wanandinga hao. Hivyo basi, kwa taarifa za chini chini zilizopo sasa ni kuwa Simba Sports Club wapo katika mazungumzo ya awali na mchezaji wa zamani wa Wydad Casablanca Simon Happygod Msuva ambaye hadi sasa yupo katika mgogoro na timu yake hiyo juu ya malipo ya mshahara wake. Na inasemekana baada ya mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane katika dimba la Benjamin Mkapa, viongozi wa Simba walikuwa na mazungumzo mafupi na mchezaji huyo Simon Happygod Msuva ambaye yupo nchini kwa mapumziko hadi hapo atakapopata timu. Sasa iko hivi, kama dili la Simon Happygod Msuva kuja Simba likikamilika, basi dili la Moses Phiri wa Zanaco litakufa. Je, unaona Simba Sports Club kumpata Simon Msuva utakuwa ni mwarobaini kwa safu ya ushambuliaji? Hebu dondosha komenti yako kupitia comment section hapo chini na endelea kusalia Habari Kwanza, kituo chako pendwa kwa habari za michezo na burudani. Kwani siku zote kukuhabarisha ni jukumu letu. Habari Kwanza, habari kwa wakati.